Vituo vya mabasi ni uwekezaji pia wa halmashauri. Serikali imeleta bilioni 7 hapa, maanake lazima patumike. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan miradi kama hii ameipeleka kwenye miji mbalimbali. Mfano wenu mnafanana na mfano wa mkoa wa Ruvuma. Hiki lazima kitumike, lazima tumike. Hatuwezi kuingiza fedha bila kutumia. Hatuwezi kuweka majengo hapa bila kuyatumia. Hatuwezi kujenga majengo ya wajasiriamali bila wajasiriamali kunufaika. Hatuwezi kutenga maeneo ya bodaboda bila bodaboda kukaa na kupata abiria. Manispaa, tengenezeni utaratibu unaopelekea kituo hiki kuwa kinatumika na pesa hii ishuhudiwe na wananchi ikitumika. Na mimi nimekuja na majibu ya airport kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameridhia kutoa fedha kuanza ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Wanachofanya sasa Wizara ya Ujenzi ni kuratibu, na kwa mujibu wa taarifa za ndani ya serikali, Mheshimiwa Aishi na wananchi wako, viwanja vya ndege vitatu vya kukamilisha ujenzi wa viwanja vya ndege mikoani vimebaki vitatu: Mara na kwa maana ya Musoma mjini, Shinyanga na Sumbawanga. Tutakuwa tumebaki na kiwanja kimoja tu cha Lindi ambacho chenyewe tunaingiza kwenye mradi wa gesi, kitajengwa na mradi wa gesi. Nataka niwaambie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan daktari anajua matakwa yenu.